Tumekuja kujiridhisha na mwenendo wa mafunzo, mapokeo yake yakoje, kama kuna changamoto tuweze kuzibaini mapema, tuzifanyie kazi, lakini azma yote ni mwisho wa siku muende mkafanye kazi ya kufanikisha sensa ya watu na makazi. Kwa sisi kwenye kamati ya usalama tunatambua na tunawaamini wote mlio kwenye ukumbi huu, watu 496 naambiwa mnaoshiriki mafunzo haya. Tunatambua na kuamini kwamba mnao uwezo wa kutekeleza majukumu mliopewa na nchi kwa ufanisi mkubwa. Sensa ya mwaka huu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, for the first time tunaifanya kwa kutumia teknolojia, sio makaratasi. Tunakwenda kutumia simu janja, tunakwenda kutumia vishikwambi na backup ya madodoso where needed. Lakini tunatumia teknolojia. Tukipewa kazi nyeti za nchi, kipewa kazi ya kusimamia mitihani, kupewa kazi ya kukimbiza mwenge, lakini tatu ni zoezi la sensa. Mipango ya maendeleo ya nchi yetu inategemea takwimu ya Watanzania wako wangapi. Mmepewa kazi ya nchi, na waomba sana. Ziko baadhi ya tabia na mienendo tutalazimika tuachane nayo hata kama ni mazoea yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuzingatia mafunzo.
Tulianza mafunzo tarehe 31 mwezi wa 7 na tunatarajia kukamilisha tarehe 18 mwezi wa 8. Lakini wapo ambao wataishia tarehe 15 mwezi wa 8. Kuna baadhi yao wachache tutawachagua watakuwa wana kazi maalum ambao kuna dodoso maalum watasoma, na tutawachagua kwa kuwapima kwa matokeo ya mitihani yao. Katika mafunzo haya tunatarajia watafanya mitihani mitatu, mmoja tumefanya jana, bado miwili. Lakini pia tunasoma nadharia ya darasani na tutapata nafasi ya kwenda uwandani kusoma kwa vitendo. Baada ya mafunzo haya, kila karani atakuwa na eneo lake la kuhesabia na kila msimamizi atakuwa na makarani wasiopungua 10 kuwasimamia katika eneo hilo.
Napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliruhusu na kuliridhia zoezi hili la sensa kufanyika mwaka 2022. Tujipigie makofi na tumpigie Mheshimiwa Rais. Naomba niahidi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu makarani, wasimamizi maudhui na afisa TEHAMA kwamba tunakuahidi usimamizi, uaminifu na kazi iliyotukuka ambayo itakuwa ni kazi yenye weledi na hatutakutia aibu katika wilaya yetu ya Dodoma mjini, na huenda ndio ikawa wilaya ya kwanza katika mkoa wetu wa Dodoma.